Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Ndiyo.
Huku sisi ni wazima, tunamshukuru Ejalia anaendelea kutupa zake hidaya.
Nafurahi kusikia hivyo.
Ndiyo,
Kwanza nikwambie kuna mdau wetu mmoja wa IDM na MDM Daniel alikuwa ameniambia jana
ndiyo, ndiyo.
naomba nisome ujumbe wake hapa.
Haya haya,
Akasema, Mwalimu Isaya, natumaini wewe mzima.
ndiyo.
Nimekuwa nikiwafuatilia kupitia IDM channel wewe na Bwana Mwandagasya.
Mm. Mm.
Mimi ni memba wenu. Sasa kitu nilichokiongea hapa, akasema sasa nimeona taarifa kuwa former ex commando wa Marekani anaitwa Daniel Swift amekufa vitani nchini Ukraine.
Mm. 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 Mm.
Huu ni uthibitisho kuwa Marekani yupo full vitani na amepigwa. Akaniambia hizi ndio taarifa ambazo mara nyingi mmekuwa mkituambia, lakini watu wengi wanakuwa kidogo hawaelewi.
Mm.
Sasa na anadai hii ni taarifa wameitangaza hawa vyombo vya manyang'au kuwa huyu bwana Daniel Swift alikuwa ni ex commando military wa Marekani, lakini amefia nchini Ukraine.
Mm.
Yale yale ambayo tumekuwa tukiyaongea na ambayo mara nyingi umekuwa ukiyarudia kuwa hivi vita Marekani yuko kule, hivi vita NATO wapo kule, sio Ukraine peke yake.
Mm. Mm.
Hivi vita mamluki kutokea huku kwenye haya mataifa ya nini ya magharibi wako kule, na umekuwa ukitoa utabiri kwa 2023, si ajabu tukaona majeshi kutoka Afrika yanachukuliwa kupelekwa wapi?
Mm. Mm.
Kupelekwa vitani.
Ndiyo.
Sasa ndilo hilo nitaka nikuambie Bwana Mwandagasya, wakati tunaendelea hapa na uchambuzi uweze kulijua mdau wetu huyu amejiridhisha yeye mwenyewe sasa rasmi.
Mm. Donald Trump bwenyenye huyu na aliyewahi kuwa rais wa 45 wa Marekani,
Yeah.
ambapo muda wake uliisha mwaka 2021 baada ya kuibiwa kura na Joe Biden, amesema kwamba through the weaknesses and incompetence of Joe Biden, Joe Biden has brought us to the brink of the World War III.
Ndio. Ndio.
Yaani kupitia madhaifu na uwezo mdogo wa rais wa sasa wa Marekani
Uwezo wa kufikiri.
amesababisha dunia sasa inaelekea kwenye vita vya tatu vya dunia. Mimi Mwakilembe sisemi kwamba vita vya tatu inaelekea, nishawaambia wanajengwa kwamba hivi ndio vita vya tatu.
Kweli.
Wasisubiri kwamba eti Ulaya nzima imelipuliwa, wasisubiri kwamba eti Afrika imelipuliwa au Marekani imelipuliwa, China imelipuliwa, ndo sema ndo vita vile vimeanza. Hapana Mwakilembe, hivi ndio vita vya tatu
Ndio.
vya dunia. Maana kwa mtu mwenye uelewa mdogo, mtu amekaa mahala anasubiri vita vianze, asubiri. Hapana, hivi ndio vita vya tatu vya dunia vimekwisha anza tangu pale Urusi alipovamia Crimea 2014.
Sawa.
Vita vingine vimeisha mwaka 2008 huko. Unapoona uvamizi wa kumuondoa madarakani nani huyu Muammar Gaddafi, uvamizi wa kumuondoa madarakani wakina Saddam Hussein, uvamizi wa kumuondoa madarakani wakina Husni Morsi Misri, uvamizi wa kuwaondoa madarakani viongozi wake kama kana Ali Assad Syria. Unapoona mgogoro unaendelea huko Syria muda mrefu mwaka wa 15 sasa. Unapoona vita huko Mashariki ya Kati, Israel na Hamas na Irani. Unapoona mgogoro wa Afghanistan kwa miaka 21. Unapoona mgogoro wa Taiwani na Marekani na China na Marekani. Unapoona mgogoro leo hii Urusi yupo na Marekani nchini Ukraine. Unapoona songo mbingo huko Venezuela, Cuba, mapinduzi huko Haiti, mapinduzi Afrika nzima, M23 hapo Kongo wanasumbua na wenyewe pia wameteka vijiji. Hivi ndio vita vya tatu vya dunia.
Ndio.
Hivi ndio vita vya tatu vya dunia. Sasa watu wengi wanakuwa hawafahamu. Na hivi unavyoona sasa hivi malaki kwa malaki wamekufa nchini Ukraine, ndio vita vya tatu hivyo.
Kweli.
Usisubiri wewe eti kwamba ukiona makombora yanapigwa ya nyuklia ujue vita vinaisha. Ukiona Urusi katumia makombora ya nyuklia ujue vita vimeisha. Makombora yakipigwa, makombora makubwa yanapopigwa ni hatua ya mwisho, ndo akili ya mwisho ya binadamu ilipoishia, ya kwamba anaenda. Makombora mara nyingi makubwa yanatumika ili kusitisha vita.
Ndio.
Watu vita vya tatu vinakuja, nimeona wengine wanasema vitakuwa hivi na hivi, vitakuwa hivi na hivi, tutaishi hivi na hivi, sina na nini. Vita vya tatu ndio hivi vimeshaanza.
Kweli.
Unapoona mataifa makubwa yanashindana, Wayahudi wanakimbilia kwao, Warudi kwao wameambiwa hivi, hata huku mliko kuja hakuna amani. Wamekimbilia kwao, wameambiwa bwana, huku mwenyewe mliko kuja huku pia hakuna amani, kila mtu ashike silaha yake, kila mtu atembee na mguu wa kuku mtaani.
Tukapambana.
Kama wewe ni Myahudi usiende kwenye matembezi pasina kuwa na mguu wa kuku.
Kweli.
Amani hakuna Mwakilembe.
Ndio.
Waanze kulipuana wao kwa wao huko, waendelee kumalizana, waendelee kumalizana. Mwezi wa kwanza wa pili tulikuwa tunawaambia watu kwamba acha manyang'ao wafanye,
Wauane.
acha manyang'ao wamalizane, sababu wameamua kukubaliana kuto kukubaliana. Sasa acha manyang'ao wamalizane.
Kweli.
Sasa Mwakilembe, Trump ameongea hayo, lakini huyo mwanajeshi unayemzungumzia ambaye ameuawa huyo mwanajeshi ni mmoja ambaye ametangazwa tu, hawatangazwi.
Ndio.
Hawatangazwi. Na hizo taarifa zimetoka upande wa Urusi, niliziona juzi, zimetoka upande wa Urusi.
Okay.
Kwa hiyo ni wazi kwamba mambo ni magumu na wataendelea kufa, sio leo wala kesho, kwa sababu mtu ambaye ameingia naye vitani anapigania taifa lake, hapiganii pesa.
Kweli.
Ukraine anakopeshwa. Unapoona kuanzia mwaka 2023 chochote kinachokwenda Ukraine sio msaada, ni madeni yale. Umoja wa Ulaya ulitenga bilioni 18 euro kwa ajili ya kumsaidia Zelensky, sawa?
Yeah. Ndio.
Sio msaada, ni mkopo.
Ndio.
Marekani, bunge la Marekani liliidhinisha bilioni 40, sawa? Wakaidhinisha bilioni 45. Sio msaada Mwakilembe, ni mkopo. Kwa Marekani Umoja wa Ulaya wanapeleka mkopo, sio msaada ule.
Ndio.
Kwa hiyo ni wazi kwamba Ukraine inaingizwa katika shimo la mikopo, mikopo ambayo itawatesa hata baada ya vita.
Kweli.
Lengo la Ukraine Urusi mwaka huu ndio kipindi ambacho Ukraine inaenda kufutwa kwa ramani ya dunia, wanafutwa kabisa. Kwa hiyo kama Waafrika mnategemea mafuta kutoka Ukraine, zalisheni za kwenu. Kama Waafrika ili mle chapati ni mpaka muwe na ngano kutoka Ukraine, limeni ngano za kwenu. Kama Waafrika wanategemea mbolea si kutoka wapi kwa Ukraine, si Marekani, huko wapi huko. Sasa anzeni kutumia mbolea ya kawaida, kwa sababu yajayo hayafurahishi,
Ni kweli.
yajayo yanatushangaza. Mwakilembe, bado maandamano yameendelea kutokea huko nchini Ujerumani. Wanasema wachambuzi ya kwamba wananchi wa Ujerumani wana akili kuliko serikali yao.
Na siku zote by the way wananchi si wanakuwaga na akili kuliko viongozi.
Wamesema watu kwamba wananchi wa Ujerumani wana akili kuliko serikali yao. Unapoona wananchi wana uwezo mkubwa kuliko serikali yao, maana ni kwamba serikali hiyo inaongozwa na wapuzi. Na mambo ya Trump anakuambia kwamba hapa because of the incompetence and weaknesses of Joe Biden, kwamba Joe Biden, na ndio maana Trump alisema, na Trump aliongea mwaka jana mwezi wa 5, akasema kwamba Urusi, vita vya Urusi na Ukraine ni kwa sababu dunia inaendeshwa na wapumbavu.
Nakumbuka.
Akasema vita vya Urusi na Ukraine angekuwa yeye visingetokea, ila kwa sababu dunia inaendeshwa na wapumbavu ndio maana vimetokea. Wewe mwangalie Macron ana akili, Macron. Macron ana akili Mwakilembe.
Hana.
Katika utawala wake amepata upinzani mkali sana Afrika Magharibi. Amefukuzwa Afrika Magharibi Macron. Sasa huyo ana akili huyo?
Hana akili.
Aya, mwangalie nani? Angalia Israel waliingia kina Bennett Naftali. Nini kimefanyika pale?
Hamna.
Si ameondoka? Amerudi nani?
Amerudi Benjamin Netanyahu.
Mpenda vita, jeuri ambaye hawasikizi wa Marekani. Netanyahu ni mpenda vita, ni jeuri ambaye hawamsikilizi mtu yoyote. Alipoingia tu kapeleka kikosi huko Gaza. Kaingia tu peleka kikosi Gaza huko. Kaingia tu kama kila mwananchi ashike silaha, amiliki silaha. Kaingia tu apakaliki hapo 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 Israeli hapo apakaliki.
Ndio.
Apakaliki. Yaani ni mpaka msikitini. Kia Mungu, mambo kwa kweli mambo ni mazito. Kwa hiyo Mwakilembe wa Afrika, viongozi wetu wanapoona mambo haya yanatokea ulimwenguni, ndio kipindi cha wao kujijenga. Sema hawajui.
Ni ukweli.
Wanapoona huko ulimwenguni Marekani hapakaliki, Uingereza hapakaliki, Ujerumani hapakaliki, wasisubiri msaada. Kipindi hiki angekuwa Magufuli angesema watu walime. Watu walime ili waje kutoka chakula Afrika. Sasa Waafrika wamekaa tu.
Na ni ukweli kwa sababu yani Afrika hii ingekuwa na viongozi type ya Magufuli. Nakumbuka yani yeye kitu kweli ambacho angeongea angesema wacheni wao wapigane. Wakipigana wakimaliza wakakuja huku kununua chakula. Kwa tumieni hii fursa.
Mwakilembe wamechoma Qur'an tena huko Denmark.
Wajinga hao.
Niliongea juzi kuhusu Sweden, nakumbuka ile issue ya Sweden. Yaani Sweden walichoma Qur'an. Na ikaleta shida. Jana nikaandika sehemu, bwana umechoma, mtu mmoja anambia muongo wewe, muongo. Kasema sawa. Mimi na wewe tumetofautiana sehemu moja.
Ndio.
Muda ambao wewe umelala mimi nasoma. Wewe ndio tofauti wangu mimi na wewe. Sasa Mwakilembe wamechoma Qur'an tena Denmark huko. Ilichoma kule Sweden. Sasa imechomwa nyingine Denmark. Jana. Sasa mambo si yanakuaje hapo Mwakilembe?
Hapo mambo ni magumu.
Jamaa mmoja akaulizwa kwa nini mnachoma Qur'ani sasa nyie wa Denmark? Akasema Islam has no room in Denmark. Hawataki Uislamu kabisa. Na hii movement Mwakilembe itaenda. Hii si imeanzia Denmark. Hii itaenda Ulaya kote. Hii sasa hivi kuchoma Qur'ani imekuwa jambo la kawaida, hii itaenda. Sasa kama watu wamefika hatua na wao wanasema ni manyang'ao, kwendao makini.
Kabisa.
Kwendao makini.
Kabisa.
Watu wanakuwa waelewe, hawa ni manyang'au, kwendao makini.
Wanachoma Qur'ani na miaka yote wamekuwa wakiusingizia Uislamu kuwa ndio chanzo cha ugaidi duniani, ili hali ni wao wenyewe wanaanzisha hayo makundi ya kigaidi kwa faida zao wao wenyewe, lakini hawajatosheka, wameamua sasa na kuichoma kabisa na Qur'ani.
Amechoma Qur'ani. Na hapo utasikia Finland wenyewe wamechoma pia Qur'ani. Kwa hiyo unapochoma Qur'ani unaingilia imani za watu wengine.
Ndio.
Lakini katika historia Mwakilembe sio jana wala leo. Sio jana wala leo. Utamaduni wa kusoma vitabu vitakatifu haujaanza jana wala leo. Ni wa muda mrefu. Alexander alipoingia Kemet. Katika historia Alexander alipoingia Kemet miaka hiyo, akakuta kuna maktaba kubwa imejaa vitabu vya kimungu na vya kihistoria ya kale. Na yeye pia akatoa amri vichomwe moto. Ndivyo jinsi walivyo. Alipoingia Adolf Hitler madarakani mwaka 1933, mwaka 1935 Aliyekuwa waziri wa propaganda kipindi hicho Joseph Goebbels alitoa amri pia vitabu vya Kiyahudi vyote vichome moto. Kwa utamaduni huu ni wa kwao, sio wa jana wala leo. Mimi kwangu sishangaa, sababu historia inaonyesha hivyo. Umekuwa utamaduni wa wazungu kuchoma vitabu vya watu wengine.
Ndio.
Sasa hii inaleta shida ukiunganisha na vita ambavyo vinaendelea huko nchini Israel. Ni kama juzi ya kwamba vita hivi vya sasa hivi vina udini.
Ndio.
Vina udini. Uturuki amesababisha pia haya kutokea vile vile kwa misimamo yake dhidi ya Sweden na Denmark kwa muda mrefu.
Ndio.
Ni kama kisasi, sababu polisi wanasimamia. Tuliangalia Sweden, ilikuwa ni amri ya serikali. Serikali iliruhusu wachome moto.
Kusoma Qur'an.
Tumeangalia sasa hivi nchini Denmark, polisi wamesimamia uchomaji moto wa Qur'ani mbele ya msikiti, mbele ya polisi jana.
Ndio.
Mwakilembe, hawa ndio manyang'au.
Kweli.
Manyang'au ambao wapo Afrika na wasifu wa Afrika weusi. Kwa hiyo kwa hatua hiyo Mwakilembe, Urusi amekaripia. Amekaripia sana, Urusi amekaripia sana.
Ndio.
Balozi wa Urusi huko Copenhagen amelaumu serikali ya Denmark kuchoma Qur'ani kwa sababu Orthodox na Waislamu hawajawahi kugombana hata siku moja katika historia.
Ndio.
Kwa hiyo Mwakilembe, mimi yangu ni hayo.
Sawa.
Basi nakumbusha wanazengwa kwamba kitabu chao cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni,
Ndio.
na nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika.